So ulikuwa unaniambia kwamba unapenda utofauti na kwamba vitu vyote ambavyo uliviweka Samaki Samaki ni ambavyo vinapatikana katika coast yetu kutoka hapa mpaka Bagamoyo, na vinatengenezwa na mafundi wako kabisa ambao wanatengeneza kuanzia vinyago mpaka kila kitu. Hao mafundi walianza lini wao na unao wangapi?
Ya moja kwa moja kukana mimi ya kuwalipa mshahara ni wako 6, lakini wakati wa ujenzi wanaweza kufika 30. Yeah. Kila tunavyojenga sehemu mpya. Na kama nilikuwa nasema, the theme of Samaki Samaki is the sea, is all about the sea. Wherever is in the sea, we put it there. We transform kitu ambao ilikuwa na kasi fulani, tunampa kasi kingine. Kama boti ilikuwa kufua, sisi tunatumia kama meza. And that is funny, because for me na roho najua nachofanya. Kinachotokea baadaye, unajua watu wengi wanaiga, lakini inabidi uige kwa roho, yani inabidi uelewe kwa nini huyu mtu amefanya hiyo, si una copy una paste.
Wanaiga baba.
Ndio maana sehemu nyingi, wakati mwingine watu wanaiga, lakini kwa sababu kuiga tunaiga wote. Mimi mwenyewe nimeiga. Mimi nimeweka magogo ya mnasi kama kiti. Mimi nimeona barabarani watu wanakaa juu ya magogo ya mnasi. Hii ni aina ya kuiga pia. Lakini inabidi uifanye iwe na roho, iwe na sababu. Bila hiyo hawezi kupendeza. Yeah. Na Kukukuku pia is a themed restaurant. Ukienda pale wewe umeshaenda, inakuwa kama banda la kuku. Kila kitu sababu kuku inside. Hata unaona vinyago vya kuku vinamiminia pale juu. Yeah. Ndio hivyo.
Okay. Let's talk about the ladies.
Ladies and gentlemen.
Yeah. Not gentlemen, just ladies now. Eh?
No, I introduce ladies and gentlemen. Tuongee kuhusu ladies. Yeah.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu ya kusaliwa na mmoja ya kufikia ambao yuko na sisi.
Okay. Mama wote ni mama mmoja, hao watatu ukiachana na yule ambaye ni wa kufikia?
No, nina watoto wawili ambao nimezaa na mke yangu ambao nilifunga ndoa, anaitwa Peace.
Ndio.
Yeah, ni wanadamu ya Ngara wa Hangaza. Watoto, yeah, wawili wa kwanza. Baadaye kidogo nimeachana naye, alafu nimesana kuna mzungu alikuwa hapa Tanzania. Kwa nimesana naye. Nimesana mzungu, mtoto yuko Spain. Mtoto yuko ndogo kuliko wa kwanza.
Okay.
Watoto wa kwanza mmoja na 11, mwingine 10. Huyu mtoto ana miaka 4. Huyu wa Spain.
Ndio.
It's funny because kawaida mzungu akiwa hapa, akiwa na watoto tofauti, ya wa kwanza nakuwa mzungu kabisa. Mimi si opposite. Nimezaa kwanza Waswahili, alafu baadaye amekuja mzungu.
Mzungu. Okay.
Mungu kapanga. Na wa mwisho ana miaka 9, ni mwanamke. Sijawahi kuwa na mwanamke. I'm so happy.
Msichana.
Msichana ananiita mimi baba ndogo. Ndio mdogo yao watoto wangu wa kusaliwa, lakini mimi namchukua kama mtoto wangu pia.
Ilikuwaje ukamchukua yeye? Kuna pengine kipi kilikufanya ufanye hayo maamuzi na the process, kwa sababu unaona watu wengi wanasema kuadapt ni process kubwa sana.
It's not adoption.
Oh, unamlea tu.
Ni mtoto wa kufikia.
Okay. All right.
Kwa maana sio hiyo, nimepewa hiyo neno shuleni, sio wewe ni nani? Mtoto gani? Wameandika pale mtoto wa kufikia. Nimechukua hiyo neno. Ya huyu mtoto alikuwa anakuja sana kwa sababu ni ndogo yao watoto wangu. Yaani ananiita baba.
Oh, kwa upande wa mama yao. Okay.
Na mimi na relation bado na familia wote, na bado wakati mwingine nafikiria tuachana bado. Mimi naenda kwenye sherehe, yeye bado akina nini ananiita mume wangu nikudumie nini nini. Yaani kama tujaachana kabisa. It's so funny.
You like it? You like it?
Yeah, why not? Sawa, tumefunga ndoa kanisani na wanasema kwamba ndoa kanisani ya milele.
Wakatoliki.
Yeah. Sio dini langu, lakini yeah. Baadaye tuongea kuhusu dini ukipenda. So yeah, kama alikuwa anakuja tembea tembea, Wakati mwingine anakaa Saidi na Saidi na Saidi. Imefika muda alikuwa anajisikia vizuri nyumbani, kufika muda kusoma. Yeye alikuwa na mtoto mwenyewe alikuwa anajisikia vizuri, mimi nisikia vizuri zaidi kwa sababu sina mtoto wa kike. Tumeongea na mama yake na mama yake amekubali, na lakini it's not adopt. It's not adopt. It's bado anaenda kwa mama yake. Mama yake anao mama anao baba. Yani
Vizuri kabisa yani. Okay. Umeshawahi kuiba?
Kuiba unamaanisha nini?
To steal, to take something that is not yours.
To steal. Kuiba naelewa maana yake kuiba, lakini kuiba nini?
Chochote. Ilikuwa ni swali general tu. Je, ushawahi kuiba?
Ah, no, kwa sababu kuna kuiba hela, kuna kuiba mademu.
Vyote.
No, no.
Hela ushawahi? Madem?
Si, unajua nikwambie kitu. Tuongee kwenye mambo ya dini. Mimi nimezaliwa Mkristo, Roman Catholic. Nimefanya bautizo, komunion na kila kitu. Baadaye maisha amenifundisha kwamba it's not my style of so sijaona hadi sasa dini ambayo
Style kivipi? Yani sijakuelewa. Naomba utunyambulishie.
sio style ya kufikisha kwa Mungu, kwa sababu sitaongea sana, kwa sababu najua historia wa Roman na sitaongea sana kuhusu hiyo, kwa sababu watu wengi watajisikia vibaya moyoni.
Lakini ni ukweli, right? Kwa unavyoamini wewe.
Yes, but unajua watu wengi wanaamini sana no, mimi naamini Mungu.
Mwenyezi Mungu. Okay.
Dini ni njia ya kufikia kwa Mungu.
Okay.
Na kuna njia nyingi, kuna Waislamu, kuna Wahindu, kuna Wakristo. Ndani ya Wakristo kuna njia sijui 4, 5, 6. None is right. I think everybody is right. If ukifata nani na ukifika kwa Mungu kama inavyotakiwa. So mimi unajua pale wana wachungaji kwenye dini nyingi. Mimi wakati mwingine wachungaji hawani convince. Mimi naweza kuongea na ambao najua mimi ni Roman. Nimeona vitu vingi ambao sio. So mimi nimeamua kujichunga mwenyewe. Kwa kujichunga mwenyewe there is a principle ambao mimi nafuata. It's actually is my dini langu. Fanya uzuri utapata uzuri. Fanya ubaya utapata ubaya. Wengine wanaita karma. I believe on that. And I always try my best to do the best in life that I can. Sio kwa sababu kupata uzuri. No, it's because it makes me feel good. Hii inaenda kwenye swali yako ambao umesema kwamba umeshawahi kuiba. No, I don't believe. Kwanza mama yangu pia amenifundisha you should not take nothing from somebody else. But also hiyo dini ambayo nimejijenga mimi mwenyewe inanifanya mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Sio hiyo, mimi siwezi hata kuwaza kumfanyia mtu vibaya. Salama naweza kukukosea wewe, lakini bahati mbaya sio kwa sababu nimeplan kukukosea au kukufanyia kitu kibaya. Haipo ndani ya my thoughts.
Hiyo ilianza lini?
Nini?
Hiyo imani yako ambayo umejiwekea ilianza baada ya kwenda kanisani na kuoa, ama before that, ama ulikuwa na miaka mingapi?
No, sikumbuki ilikuwa lini, lakini ilikuwa ndani yangu. Baadaye wakati ilikuwa mkubwa nimerealize hiyo kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo watoto wako unawalea vipi?
Hivyo hivyo. Kama mimi. Mtoto akija hapa unamuuliza dini yako ni nini, sema fanya uzuri utapata uzuri. Kwa sababu in the end of the day mimi naona watu wengi wanaenda Jumapili kanisani, wanaenda kusali nini na nini, natoka nje anafanya vitu cha ajabu na vibaya sana kwa binadamu wenzake. Wengine wanaenda msikitini vile vile. Ya nini? What you have to do is to be good with God. Yule ambao unamwamini wewe. Mi kutokuwa na dini haimaanishi kama umwamini Mungu. Dini ni njia ya kufikia Mungu. Lakini unaweza kuwa na njia ya kwako mwenyewe. Mimi nasali pia kwenye njia yangu.
Ukiwa unaongea na Mungu wako moja kwa moja wewe, si ndio?
Exactly.
Hata mimi naongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja mwenyewe.
Kwanza mimi naamini Mungu ni upendo. Na nafikiri hii upendo na energy. Nafikiri hii energy iko kila ndani ya kila mmoja kwetu. Iko ndani yako, iko ndani kwangu, iko ndani ya watu wote. So you have it on you. So you just have to care about it yourself, right? Yeah.
Okay. Umeshawahi kufumaniwa
Kufumaniwa, kukamatwa na mwanamke mwingine?
au mwanamume mwingine?
No, na mwanaume no, mi sifanyage hiyo. Mi siwezi kutembea na wanawake za watu. No. Kama nishawahi kufanya sikumbuke, nilikuwa sijui, siwezi. Once I don't feel excited to be with somebody that is with somebody. You know what I mean?
Wengine wanapenda kuiba, yani ile inawapa moto kwamba unajua.
No, no, no. I have another excitement. Me, it doesn't excite me to take mwanamke wa mtu mwingine. Yaani namuona kwamba nakula mate yake, sijui. Kuvamiwa sijawahi kuvamiwa. Lakini kufumaniwa hiyo.
Kufumaniwa.
Lakini nishawahi kukamatwa.
Sasa si ndio kufumaniwa kwenyewe huko?
No, kufumaniwa unakamatwa pale pale live.
Red handed.
Yeah. Lakini kukamatwa, unakamatwa na kuwa na evidence kwamba umefanya hivi hivi na hivi. Hii nimeshawahi. Na mwanamke of course.
Kwenye simu yako.
Kwenye simu sikumbuki, kwenye simu siku sisi simu ni mbaya sana. Yeah.
Unaweza kutufundisha ulihandle vipi hiyo situation?
Ah, it's very difficult kwa sababu mara mimi unajua in my life there are two things ambao mimi sipendi kabisa. Kwanza ni uongo. Ya pili ni kucha feki.
Kucha feki.
Sipendi.
So Cardi B hawezi kukudate wewe. Wewe huwezi kumdate Cardi B.
Labda lakini kwa no, sijui, I don't like, especially naweza kuelewa mwanamke ambao hana kucha nzuri aweke kucha, sawa, naelewa.
Inabidi atoe kucha.
Lakini wale ambao wana kucha nzuri kwa nini aweka feki?
Urembo, Carlos.
Sio, alafu unatoka kwenye picha unatoka hivi kama sasa una kucha za plastiki, unajisifia nini? You know what I mean?
Zimempendeza.
Mimi sioni wewe. Hata wigi mimi sipendi. Mimi napenda mwanamke hiyo natural.
Kama mimi, right?
Yes, kama wewe exactly.
Hello, hello.
So uongo. Nachukia uongo. Lakini wakati mwingine ukikamatwa, there's not a way back. Inabidi kidogo ufanye usanii na tulikuwa tunaongea kuhusu
Vitu uliniambia kuna vitu viwili ambavyo hupendi katika maisha yako.
no, lakini ilitokea kwa sababu tuliongea kuhusu ukikamatwa unafanyaje.
Ulihandle vipi hiyo situation?
Yeah, nilikuwa sipendi uongo lakini kidogo inabidi
Thank you. Udanganye.
kidogo, yeah. Kidogo.
Uongo ambao hauumizi au unaumiza?
Ah, sijui anamuumiza mwingine, wewe mwenyewe inabidi utoke kwenye situation hii. Kwa sababu ukikubali baadaye maisha yako itakuwa mbaya. Yeah, itakuwa mbaya kwa sababu kila saa ukitoka atakwambia unaenda kufanya mara yako si nini. Yeah. Lakini kama ukubali, hata kama unajua ukweli, hawezi kukudai kwamba umefanya hiyo kitu.
Ushawahi kugonganisha magari?
Yeah, of course.
Uko vizuri eh?
Kwa kuendesha au kwa kugonga?
Nilikuwa simaanishi kugonga gari literally, unajua eh?
Ulikuwa unamaanisha nini? Anamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha kuwa na wanawake wawili kwa wakati mmoja. Yaani afu wakaja wakakutana, labda uko na mmoja afu mwingine akatokea chap.
Unamaanisha kwa wakati mmoja in bed au kwa wakati mmoja on time?
Kama ishawahi kutokea on bed pia sio mbaya, you can share here.
Lakini hiyo program anaangalia watoto.
Watoto wanakuwa wamelala. Kuna disclaimer kabla kipindi chetu hakijaanza kwamba kuna maongezi ya kikubwa humu, watoto mwende mkalale.
Unajua nikwambie kitu Salama, mimi kumbukumbu wakati mwingine sina. Kwa hiyo kama imeshawahi kutokea nimeshasahau.
Okay.
Lakini kuwa that sleep in the same bed, right? Hiyo nimesahau kidogo. Lakini kuwa kwenye mahusiano na wawili imeshawahi kutokea, ndio.
Was it hard?
Very hard.
Kwa hiyo
Especially ukiwapenda wote.
unaweza kuwapenda watu wawili kwa wakati mmoja, Carlos?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Vile vile.
Sijui vile vile lakini vinafanana hiyo experience yangu. Na nadhani wanaume wengi pia. Sababu unajua sisi wanaume.
Mambo yetu.
Sijui.
Yeah. No, mimi unajua wakati nimeingia Tanzania, nchi yetu unaweza kuoa mwanamke mmoja tu. Hapa Tanzania hata ukienda kuoa kabla kuoa unakuuliza unataka ndoa polygamy au monogamy. Kwa baba yake alifa tena wakati mke wake wa kwanza amefariki, tumeenda Kahama kwenye msiba. I was very curious about how a man can deal with two women. Na nilikuwa namuuliza unafanyaje hawakusumbue moja na sema no Carlos, cha kufanya ni ukimpa mtu kitu kimoja umpe ile ile mwingine. Ukimwambia I love you, mwambie nyingine I love you. Ukimpeleka safari mpeleke mwingine. Is the only way. So it's hard. It's hard because feelings are there.
Na inabidi uwe na mpunga pia, si ndio?
Ina maana yake bila mpunga utapata njaa.
Unadhani una worth kiasi gani wewe, thamani yako?
Kimoyo au kifedha?
Kifedha kwanza.
Kifedha, unajua mimi fedha sina hela nyingi kama watu wanafikiria. Unajua biashara zetu inakupa umaarufu sana, lakini sio cash nyingi. I think what I worth is the investment na hela ya kuishi kidogo vizuri, lakini sio ya kujiita millionaire. Yeah.
Okay. Sometime back uliumwa.
Yeah.
Ndo maana unavaa patch kwenye jicho lako moja.
Yeah. Yeah.
Okay. Pole sana Carlos.
Yeah. Asante sana.
Unaweza kuniambia kuhusu hiyo story, ilikuwaje? Ulijuaje kama unaumwa? Kitu gani kwa kinaendelea?
Yeah, kwanza eh?
Kama hautojali rafiki yangu. Kama hautojali.
No, I mean it's part of life. You have to inabidi kwanza inabidi ukubali matokeo kwenye maisha. If not unaishi ya kulaumu kila saa. Kwa nini mimi?
Ndio.
Kwa nini mimi? Ndio hivyo imetokea, inabidi ukubali. Yeah, hii ugonjwa ilikuwa inaitwa melanoma. Eye melanoma.
Melanoma.
Melanoma ni aina ya cancer, right? Na of course nimeanza kugundua kwa sababu nilikuwa naanza kuangalia vibaya, right? Nimeenda daktari mbalimbali hawajagundua hapa ni nini. Na hadi nimeenda Kenya wamesema no, this is a kind of cancer and it's not good. Unajua ubaya wa cancer sio sehemu yenyewe ambayo una cancer. Hiyo cancer inaweza kwenda sehemu yoyote. Kama mfano ya jicho inaweza kwenda kwenye liver. Na akienda pale, wakienda sehemu nyingine, you are dead. So because cancer ni ugonjwa mbaya sana. So kipindi kile nimeenda Spain in 2014.
When was it? Okay.
Yeah, nilienda Spain because pale kuna matibabu. Kwanza Spain wanakutibu kila kitu for free, right? And they have a very high level doctor. So nimeenda pale na the first doctor I saw, daktari ya kwanza nilionana naye, mtaalamu ya hiyo kitu, kaniambia literally, the best thing can happen to you is to lose your eye. The best thing. Hey, unachanganyikiwa kwa sababu jicho ni kitu ambayo iko usoni, sema yani I'm going to lose my eye. But not only you are going to lose your eye, ni the best thing can happen. So imagine the worst. Why? Because this is here, but it could be everywhere. So yeah, wameanza kufanya test zili, wameanza kudiscover kwamba sehemu nyingine niko clean. Positive part of all this, unajifunza mambo mengi. Unajua wakati wanakuambia hivyo unafikiri maisha yako basi.
Ndio.
Unajua vitu vingapi unafikiria bado sijafanya, sijui nini na nini. Yani you get more strength in life. Also, mimi nimechukua njia ya kutibu hiyo kwenye alternative way, kwenye natural way. Sienda kwenye conventional hospitals kwa sababu kuna mambo mengi ambao the industry of the pharmacy they are interested in us to do to sell more medicine.
Ndio. Kwa hiyo ulitibiwa kwa tiba asilia inaitwa kwetu hapa.
Yes.
Kina Dr.
Yes.
Mwaka kinda.
Si mfahamu,
Ni mizizi mizizi nini?
something like that.
Yeah.
Na sana sana unajua The best medicine that you can get is the prevented medicine, meaning that the food that you eat.
Ndio.
Siku sisi mfano Tanzania unaona watu wengi na kisukari. Kisukari inatibiwa, but they don't want us to know because they want to sell us the medicine
Kila siku.
ya kila siku, na wanataka tuumwe. Kisukari asilimia nyingi inatibiwa kwenye diet. You know, if you have a good diet, una kisukari. But this is something also that watu wanabidi wajifunze wenyewe. Ingekuwa vizuri wakiwafundisha watoto shuleni njia ya kuprevent sicknesses. So kisukari upate kwa siku moja, siku nyingine. It's all your life. Ukinywa soda, ukinywa hata chapati nini na nini. Kula soda moja no problem. Kula chapati moja, but the accumulation in all your life ina provocate sicknesses nyingi sana. So me I discover was a process that leo nikifikiria namshukuru Mungu kupita this process.
Ndio.
Nimepata watu wengi, ilikuwa kuna case ilikuwa wakati nilikuwa naenda kufanya operation ya ku remove the eye, imetokea kuna kitu imetokea. Mimi nilikuwa tayari kwenye operation na nimesima simu, nimewasha simu kwa ajili ya kumpigia rafiki yangu kumwambia naingia bla bla bla.
Ulienda mwenyewe?
Ya na familia yangu.
Okay.
So wakati nawasha simu, kuna simu inaingia, pum, ananiambia Carlos, huu ni jui, mimi ni director ya so watoto wamekuja Spain pia kipindi kile because I was like 6-7 months in Spain. Unijui, lakini babako ameniambia tatizo lako, nina mtu ambao anaweza kukusaidia, usiingie. Mimi nilikuwa naingia kwenye nani?
Theater.
Yeah. Kabla hivyo nilikuwa na watu wameniambia kuna tumaini hadi sekunde ya mwisho. Mimi chukua hiyo maneno kuwa na tumaini, nimekimbia hospitali. Familia yangu was crazy because kama nimesema mwanzo, tatizo sio hapa, tatizo hii ikiwa hapa muda yote inaweza kuingia.
Sehemu nyingine.
So you have to remove it, right? Kwa hiyo nimeenda siku ya pili kumuona huyu mtu, yani familia yangu was like crazy, ilikuwa wanataka kuongea na mimi. Huyu mtu, ndio maana nakwambia tapeli wako kila sehemu, watu wanafikiri huyu mtu alikuwa anajiita angel, malaika. Anasema sijui nini naweza kucure. Jamaa alikuwa na watu 10 kama followers zake, ambao yeye alikuwa anaishi kwenye nyumba, wanamlipia kodi, wanalipia kila kitu. Wanafika pale na kufanyia mambo fulani hivi hivi na hivi. Lakini mimi nimeona kwanza nimekimbia hospitali. Kukimbia hospitali ni kosa kubwa kwa sababu kuna wana watu wengi wanakufanyia for free. Kurudi tena wana mine sana. Kwa ilikuwa sina njia. Sasa hivi inabidi ni focus kwenye hiyo mganga, sijui nimuiteje. So the guy me after 2 weeks nimegundua kwamba ni tapeli kubwa. Na watu followers wao walikuwa kama hawaone. Nimeanza kumchallenge. Kwa sababu yeye akitaka kitu anasema oh, kutoka juu wananiambia hivi sijui nini na nini. Anaambia kutoka juu ananiambia leo tunaweza kunywa white wine. Sema what do you mean? Anataka yeye kunywa white wine. Yaani ilikuwa bonga la tapeli. Lakini usuri, ndio maana nakwambia kila kitu inatokea na sababu kwenye maisha yake. Usuri nimewafungua macho ya watu wote ambao walikuwa wanamfuata huyu tapeli, na leo wote wako nje, walikuwa kama wao wanawa control.
Unamwamini
Baada ya hapo nimetoka bila utumaini tena, kwa sababu nisienda hospitali, huyu ni tapeli, na nimeanza kuinvestigate mwenyewe kuhusu maisha, njia ya kula ni kitu gani. Nimeenda kuangalia madaktari zile za asili, na nadhani hii imesaidia. Of course, jicho mwisho wake nimepoteza kwa sababu kansa ni nini? Kansa ni cells ambao walikuwa nzuri afu imerevert imekuwa mbaya. Kwa hiyo what you have to do is ile ambayo ilikuwa nzuri imekuwa mbaya, sasa hivi iwe kwa mbaya, let's put it in nzuri again.
Ndio.
You know what I mean? So you have to stop first the cells that they are with cancer and then to try to reduce it. In this case, the eye is very small, so the cancer was about to be stopped, but imeingia pressure kwenye eye. You know, the pressure in the eye is the biggest pain in the world.
I was in Tanzania because I left already Spain. Inabidi niondoke urgency and tufanyie operation. Lakini mafundisho yote ambayo nimepata kuhusu kula, kuhusu kutiba za asili, hii imebaki kwangu. Na nafikiri kutoka juu wamenituma sign kwamba maisha ambayo ulikuwa naenda sio. Wametuma alama kwa maisha kusema kwamba utakumbuka. Yeah.
Nice one. Pole.
Inaeleweka Kiswahili changu?
Vizuri sana.
Okay. Naweza kula?
So unajua sisi kabisa. So unajua sisi wa Tanzania tunaelewa kila mtu yani. As long as unaongea maneno mawili matatu ya kwetu basi tutakuwa tu sawa.
This is very nice.
I know.
Naomba niongee kuhusu hii.
Oh.
Kwa sababu watu wengi hawajui bado. Hii inaitwa kuku mwehu. And this is crazy. Hajawahi kutokea hapa. It's crazy kwa watu ambao wanapenda kuburuga chakula na kuchanganya ladha. Tunaweza kutengeneza aina ya chakula 120 in a small segment. Kwanza, there are three easy steps. Kwanza unachagua pande ya kuku ambao unataka kula wewe. Unaweza kuchagua nusu kuku, unaweza kuchagua kuku bila mifupa, unaweza kuchagua mabawa, paja au firigisi. Ukishachagua hiyo, unachagua staili ya upikaji aina 8. Alafu unachagua mix katika chips, ndizi au wali, na sisi tunakuchanganyia.
Wacha.
Tunakuchanganya, yeah. Very nice. Every day you can eat something different. Hii na wali. Na imetengenezwa kwenye style ya swaga la Diamond.
Swaga la Diamond.
Yeah, very nice.
Na jina lake inaitwa kuku mwehu. Unajua maana ya mwehu?
Yeah, crazy. Au?
Sawa kabisa. Nani huwa unaenda kuchukua ushauri kwake?
Unajua mimi nachukua ushauri kwa watu wengi ambao mshauri mkubwa kwangu, unajua huwezi kuamini, ni Baraka. Baraka ni Masai ambao yuko kila siku na mimi. Yeah.
Yuko hapa, right?
No, sivyo kwa Julius.
Okay.
Yeah.
Yeye ndo anakushauri.
Vitu vingi. Sana sana nikikosea ananiambia hii hujafanya vizuri. Kwa mfano nikienda sehemu ya starehe nikilewa kidogo, ananiambia Carlos, ulichofanya sio vizuri. Yeah. Yaani sio kama mimi naenda kumwomba ushauri. Yeye anatoa ushauri yake hata bila kuulizwa.
Kuulizwa ndio. So ambao nilikuwa naulizia mimi labda wa kibiashara kwa mfano, pengine mambo yamekaba. Kwa mfano kama mwaka huu pengine nusu mwaka hukufanya kazi kwa sababu ya corona. Vitu kama hivyo vinavyotokea, unakuwa una serikali yako we mwenyewe ama kuna mtu unampigia simu unaenda ukamwona maybe your moms or
No, of course. Of course unachukua mimi na marafiki na ndugu wengi sana kwenye pande nyingi, na inategemea issue gani unaenda kwa mtu mmoja au mtu mwingine. Nachukua advice kwa watu mbalimbali. My friend Jesus, Jesus sio Jesus ya. Unajua kuna watu Spain anaitwa Jesus.
yeah.
Yeah.
Hata Brazil.
Salam na wachukua ushauri nyingi kutoka kwake, AY pia. Yeah, watu wengi. Watu wengi.
Let's talk corona.
Yeah.
Niliona kuna video yako moja ulikuwa umerekodi kuwatoa watu wasiwasi, kwa sababu ulikuwa unaamini kama wasiwasi ndio kitu ambacho kilikuwa kinaumiza dunia kuliko ugonjwa lenyewe.
Salama. Na hadi leo. Kwa nini sisi hatuna corona na dunia nzima wana corona?
Wanaumia.
Kwanza nimpongeze sana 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 rais yetu. Nimependa sana, napenda sana vitu vingi kwake, lakini walivyo deal na issue ya corona, big up, because wametupa sisi uhuru wa kuishi kama tunavyoishi. Mimi hadi juzi nilikuwa na wageni, yani wakitoka Spain or whatever duniani, maisha yao yamesharibika kisaikolojia. Unajua maisha ime change completely. Now they have paranoia and everything. Unajua rais yetu alichofanya ni kwamba sisi tuwe na Tusiwe na panic kwa kumpitia kwa Mungu. Sawa? Ukipanic una stress. Ukiwa na stress, your immune system going down.
Ilikuathiri vipi kibiashara?
Of course, imetuathiri kidogo. Sisi tumefunga miezi miwili na nusu. Na yeah, all the saves ambao nilikuwa nao inabidi, kwa sababu wafanyakazi tumeendelea kuwalipa. So all the saves ambao tulikuwa nao hadi leo tunalipa. Tumebakisha wakati tumefungua 1st of June tulikuwa na bonge la deni, kwa sababu unajua kodi inabidi uendelee kulipa. Nani kodi za serikali na kila kitu pia inabidi uendelee kulipa. So tuna deni ambao nadhani itachukua muda kuimaliza. Uzuri yake ni kwamba biashara imerudi kama kawaida. Kwa vitu vinaenda vizuri, biashara inaenda vizuri, ila kifedha bado hatuko vizuri kutokana na deni ambao tuko nayo. Na sisi tunapenda kulipa kila kitu, sio hatupendi kukwepa. Ndio maana tuna mwaminifu sana nchi hii. So hatupendi kukwepa deni yoyote. Yeah.
Kwa kipindi ambacho umekaa hapa Carlos, kwa hiyo sasa hivi wewe ni Mtanzania au kipasipoti?
Ki official no.
Yeah.
Sio Mtanzania, japokuwa nikipenda kuwa Mtanzania. Nimeshaanza process ya kupata uraia kwa sababu nina sifa zote ya kuwa Mtanzania in terms of muda ambao nimeshakaa, what I contribute to the country and all those things, nina sifa zote. Yeah, lakini bado. Lakini moyoni na mimi naisikia Mtanzania. Lakini kikaratasi bado. Yeah.
Kitu gani ambacho umejifunza hivi karibuni ambacho ulikuwa ukijui miaka 3 iliyopita kuhusu maisha, kuhusu kazi, kuhusu dunia jinsi ambavyo inaenda?
Nimejifunza Salama kuwa empathic. Empathic, sijui kusema empathic kwa Kiswahili, kumuelewa mwenzako. Unajua tunapenda sana kujaji watu, lakini hatuwezi kutujiweka kwenye shoes ya mtu mwingine. Actions ya watu ambao wanavyofanya na sababu yake, na sababu yao kwa nini wanafanya hiyo actions. So the prejudgments are not good, kujaji watu, because huwezi kujua huyu mtu ana matatizo gani au amelewa na amelelewa aina gani. Inaeleweka amelelewa?
Vizuri, eh.
Yeah. Also another thing, the ego. Unajua ego wakati mwingine sisi tunataka tunachosema tuwe right. There's many perceptions in life. Kitendo kimoja kwangu naweza kuwa nzuri, kwako naweza kuwa mbaya. So inabidi tuheshimu mwenzetu na opinion yake. Sio lazima tuwe right. Wewe fikiria unavyotaka, mimi nafikiria ninavyotaka. Yeah. Nimejifunza hiyo na kwa kweli unaishi vizuri sasa hivi.
Yeah.
Na nimejifunza vile vile wakati mwingine tunatafuta furaha. Tunasema furaha ni nini? Watu wengine wanaona furaha kwenye material things. Oh, mimi nataka gari, nikipata gari nitapata furaha. Sasa ukishaenjoy gari miezi miwili utakuwa unataka gari kubwa sasa hivi. Ukishapata kubwa sasa hivi unataka roli. Ukitaka roli baadaye unataka ndege. Hii yakupe furaha. Furaha kweli nimegundua pia ni kuwa in peace with yourself. If you are in peace with yourself, you are happy. Now, how to be in peace with yourself?
I was gonna ask you.
Yes. There is a lot of things that you can do to be in peace with yourself. First of all, kama tuliongea mwanzo, usiwe na bad feelings ya na watu wengine. Inakupa you are not good in yourself, or kumuhisi mtu vibaya, no. Nyingine, usiwe na siri nyingi. Ukiwa na siri nyingi unakuwa mtumwa. Kila saa unaificha hivi hivi. Umeelewa? Usiwe na siri nyingi. Siri nyingi hazisaidii. Of course inabidi uwe na vitu vyako vya ndani ambao huwezi kusema. Lakini kuwa na siri nyingi, na hapa watu wana siri nyingi. Unajua nimegundua pia kwamba watu hawapendi kuongea vitu vya kawaida. Watu wanagombana sana because they don't speak, hawana mawasiliano nzuri. Na vitu vingine mimi naweza kukuambia kitu ambao Kwangu ni kawaida, sione makosa, wewe unajisikia vibaya, unaiweka ndani. Baadaye kuja kwangu kuniambia, unajua Carlos, ulichoniambia mimi labda sijui kwamba nimekukosea, nimekuudhi, lakini ukiniambia tatizo naisha pale. And that's the problem naona kwa watu wengi, unajua hawaongei, hawamwambii mtu mimi sijasikia vizuri kitu ambao umeniambia. So ndio hivyo, kuwa na in peace with yourself ndio hivyo. Kingine, kuwa na shukurani. Unajua ukishukuru ulicho nacho inakusaidia pia kuwa in peace with yourself na vitu vingi zaidi, but the point is kuwa in peace with yourself, kuwa na amani ya ndani. Ndio unavyoona wewe, hata ukisali ukinani, yeah. Lakini kumfanyia vibaya mtu, ukimfanyia vibaya mtu au ukiwasa kumfanyia vibaya, huwezi kuwa in peace with yourself. Yeah.
Nimeshakaa na watu hapo ambapo umekaa wawili watatu ambao walikuwa wanajuta kutokana na michoro ambayo walikuwa wameichora katika miili yao. Wewe vipi? Kuna tattoo katika mwili wako ambao unatamani pengine usingekuwa nazo?
No. No, because
Unadhani kwa sababu gani wanajuta?
kwa sababu wengine wanachora kitu ambao wanawasa hapo hapo, umeelewa? Wanachukua, niweke kipepeo hapa. Sasa kipepeo ni nini? Mimi tattoo zangu zote ina maana yake, au sio? Kwa hata kama ilikuwa experience yangu ya zamani, lakini it's the history of my life here. Yeah. So sijajuta hata moja.
Okay.
This is what it is.
Nikisema social media, kitu gani kinakujia kwenye mawazo yako mara ya kwanza?
Unafiki. Yeah, kuna unafiki sana.
Can you elaborate? Kwa dunia nzima au kwa kwetu?
Dunia nzima. Dunia nzima. Japokuwa unajua kwetu, unajua Tanzania is number one in Instagram in Africa. Japokuwa mfano Ulaya 1 million followers is wow. Here 1 million followers watu wengi wanayo. Unajua?
Mission yako.
No, lakini unakaribia.
This chicken is really nice, my man.
Ni kweli.
Wallahi.
Na chips janjaro.
Noma.
Ina jina la Dogo Janja, eh?
Uliko zimekaa kijanjaro. Tuendelee na unafiki.
Unafiki, yeah, unajua many people hawana elimu ya kutosha kuelewa tofauti na kutuma na kutumiwa. Wewe unaweza kutumia Instagram kuifikisha. Kama mfano mimi Instagram inanisaidia sana na follow, hata kama na share kidogo kitu ya maisha yangu, lakini inanisaidia kufikisha followers wangu habari za samaki samaki na kuku kuku, na hiyo ni lengo langu kubwa. Lakini of course naingiza kidogo vitu wa my life because people are interested in knowing what you are doing. Lakini watu wengine wamekuwa kama addiction ambao hawawezi kuishi bila hiyo. Yeah. Na kuna unafiki nasema kwa sababu kuna vitu vingi sio kweli. You know, me I try to put japokuwa I put whatever I choose, but najaribu kuweka kwenye social media ni kitu ambao is real. Yeah. So yeah, unafiki ipo nyingi sana.
Lakini inasaidia pia kama ambavyo unasema unaitumia kwa ajili ya kupush biashara yako, samaki samaki, kuku kuku. So inategemea na jinsi ambavyo pia unaichagua kuifanya, si ndio?
Ndio maana nakwambia inabidi ujue kuitumia, sio kutumiwa na Instagram. Yeah.
Na sometimes huwa unachukua break.
Yes. Yes, because it's too much. Alafu unaona vitu vingi ambao haifai kuona. Na watu wengine ambao hata hujui wana kazi gani, wanakuwa pale, wanatengeneza cakes, ni kitu cha ajabu just for the fact of kuwa na followers. I mean, sipendi kujaji watu, lakini vitu vingine mimi sipendagi. Yeah.
Viko wazi. Vinaonekana kabisa. Kwa hiyo you can tell kwamba
Yeah, sipendi kuongea sana kwa sababu as I say, sipendi kujaji watu, lakini mimi sitaki kujaji watu kuambia Lakini pia naweza kuchagua ni kitu gani naipenda na kitu gani nataka kuifollow, right? Yeah.
Okay. Carlos, excuse me, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe sana. Na naomba tu nikwambie kwamba Joy kwa kiasi kikubwa amenisaidia kufanya hii interview kwa sababu nilikuwa tayari na vitu vyangu ambavyo nilikuwa nataka nikuulize. Nilikuuliza pia kama ungependa nikuulize kitu chochote, lakini ilichukua muda wangu kuongea na Joy kwa ajili ya kukuelewa zaidi. Na nimegundua kwamba watu wako wanakuheshimu na kukupenda sana. Na mimi ninavyoelewa ni kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana umesaidia kubadilisha maisha yao wao pamoja na wao kukubadilishia maisha yako wewe. Una watu wazuri sana. Tunakushukuru mimi na timu yangu kwa kila siku kutusupport katika meza yetu. Na yangu matumaini watu watajifunza kwamba hakuna kitu ambacho kilitengenezwa mara moja, na vile vile kufanya kitu ambacho unakipenda, si ndio? Ambacho unadhani kwamba hiki ndo cha kwangu, na sio kwamba umeshamaliza form 6 umeenda uni umesomea accounts then you have to be an accountant. Okay?
Sahihi.
Asante sana.
Imeisha.
Imeisha baba.
Hey, mimi nilikuwa nimeanza kuenjoy mimi.
Basi tuendelee kuongea.
Na nashukuru sana kwa kweli kwa hapa, na kama unajua nakuheshimu sana professionally and also as a person, you are a great person.
Asante.
Na nashukuru sana kuniinvite hapa, na yeah, see you next time.
Inshallah.
Nakuona mtaani.
Asante.
Wow.
Yangu matumaini umeenjoy. Sawa, na umejifunza mawili matatu kutoka kwa rafiki yetu hapa. Asante kama ulikuwa unatusikiliza kupitia podcast na kama ulikuwa unatuangalia kwenye TV, wakati wa kupass remote kwa mtu ambaye ana on TV sasa hivi umefika. Tunakushukuru sana. Usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Leo tumeanza kutumia menu ya kukukuku na hopefully tutaendelea kuitumia, na vile vile tukitaka kurudi kwenye samaki tutafanya hivyo kwa sababu mwenetu ndio huyu hapa. Hii ilikuwa ni Salama na Kalito. Mimi naitwa Salama. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.